Na alitakiwa aanze kazi mwezi wa pili 2025. Sasa kwa nini Ndugulile hajaanza kazi? Kwa nini Mungu ameruhusu ashinde uchaguzi, achaguliwe na asianze kazi? Kuna umuhimu sana wa kupata tafasiri sahihi ya maisha ni nini na kwa nini tunaishi. Kwa nini tunaishi? Tunaishi ili tuje tufe? Kwa nini tunasoma? Tunasoma ili tuje tufe? Kwa nini tunafanya biashara? Tunafanya biashara ili tuje tufe? Kwa nini tunamiliki mali? Tunamiliki mali baadaye tuje tufe? Hii inanikumbusha msemo ambao sisi Waislamu husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake kwamba sisi tu wako na kwako tutarudi tena. Msemo huo huo umesemwa na Wakristo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 36, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwako, vinaishi kwa uweza wako, na kwako vitarejea tena.